Kwa jina naitwa Mr. Mengi aka Kisiki, ama unaweza ukaniita daktari wa mapenzi ama daktari wa mahaba. Leo nakuletea kipindi kizuri sana kinachohusiana na mapenzi, ili mradi tupate kujifunza kwa pamoja na tuweze kuyajenga mapenzi yetu. Lakini leo nimeona tujadili kuhusu mambo sita yanayopunguza mapenzi. Mambo sita yanayopunguza mapenzi. Na nitajaribu kukufafanulia vizuri ili upate kuelewa zaidi nini namaanisha. Tunaanza kuyaangalia moja kwa moja haya mambo sita ambayo yanapunguza mapenzi hasa kwa wanandoa, hata wale ambao wapo katika mahusiano wanaelekea kuoana. Mambo haya yakifanyika mara nyingi hupunguza mahaba na mapenzi, na mwisho wake inapelekea kwa wale ambao hawajaoana basi hawatooana, na wale ambao wameoana basi hupelekea madhara katika ndoa yao. Huenda kukawa na michepuko ama huenda ndoa yenyewe ikafa papo hapo. Tuiangalie kwa pamoja mambo hayo ni yapi basi. Jambo la kwanza tunalolitazama leo katika mambo yanayopunguza mapenzi ni jambo ambalo wengi wetu upande wa wanawake na upande wa wanamume huwa tunayafanya sana. Ni majibu mabaya kwa mpenzi wako, majibu mabaya kwa mkeo ama majibu mabaya kwa mumeo. Hapa unaweza ukajiuliza swali, majibu gani ambayo ni mabaya kwa mke wako ama ni majibu gani ambayo ni mabaya kwa mumeo? Tuanze kuangalia upande mmoja wa kike, alafu tutarudi kuangalia katika upande wa pili. Kwa mfano, majibu mabaya kwa mkeo. Wakati mwingine wanamume tunasababisha mapenzi kupungua katika ndoa zetu kutokana na jinsi ambavyo tunawajibu wake zetu. Yaani mwanamke wako anaweza akakwambia jambo zuri na akakwambia jambo la kimahaba, wewe ukamjibu tu ovyo ovyo ambavyo wewe mwenyewe unaweza. Hivyo hii hupelekea mapenzi kupungua na wakati mwingine kupoteza mahaba kwa mkeo. Kwa mfano, mkeo unaweza ukawa umerudi kutoka kazini, kutokana na mahaba alionayo anaweza tu akaamua akakwambia, mume wangu, naomba nichukulie juisi hapo katika friji. Sasa ni jambo dogo tu, si kwamba yeye hawezi kwenda kuchukua juisi katika friji, sio hawezi, hapana. Au anaweza akasema, mume wangu, naomba nipe maji ya kunywa hapo. Haimaanishi kwamba yeye hawezi, hapana. Anaweza, lakini anapenda yale maji aletewe na wewe kipenzi chake. Anapenda ile juisi aletewe na wewe kipenzi chake. Au anaweza akakwambia tu, mume wangu, naomba uniwekee simu yangu chaji hapo. Hamaanishi kwamba anakutuma yeye ndio kiongozi, hapana. Wakati mwingine ana uwezo wa kutoka pale na kwenda kuiweka ile simu, lakini anatamani kuona kwamba unamjali kiasi gani. Sasa majibu mabaya ambayo wanaume mara nyingi hutoka baada ya kuagizwa na mkeo, utajikuta unajibu jibu ambalo hata yeye pia umpunguzia ile hali ya yeye kukupenda. Kwa mfano, umeagizwa hayo maji, anakuambia mume wangu, naomba nipe maji pale. Utaanza kusikia, wewe mtoto wa kike unanituma mimi, mimi ndio nikutume wewe. Utanitumaje mimi bwana? Mimi ndio mume hapa ndani, mimi ndio kiongozi. Kweli wewe ndio kiongozi na hakuna aliyekataa kwamba wewe ni kiongozi, lakini swala zima la mahaba, kumchukulia maji ni kutembea tu mguu mmoja miwili au mitatu, ukafika kwenye sehemu husika, ukamchukulia maji ama juisi, ukatembea tu miguu miwili, ukaenda katika sehemu husika, ukaenda ukamchukulia. Kwa hiyo kulikuwa hakuna haja wa kutoa majibu mengine ambayo hayahitajiki. Sasa hali hii mara nyingi hutokea sana katika ndoa zetu na mahusiano yetu. Hii hali inasababisha sana Tatizo, yaani majibu mabaya kumjibu mpenzi wako. Ukiachilia hilo, kuna lingine linaweza tu ukamwambia mkeo au mkeo akakwambia wewe, ni swala la kawaida tu ambalo ukilijibu kwa uzuri hata yeye pia ulipokea kwa uzuri. Mke wako anaweza tu akakwambia, mume wangu, kesho utakaporudi kazini, kama Mungu atakujalia pesa, basi naomba uninunulie kitu fulani, ama perfume ya shilingi 5,000 au perfume ya shilingi 6,000. Anakutajia mpaka jina wakati mwingine. Sasa wewe mwanamme unaleta ile akili ya kuvurugwa kutoka kazini, unairudisha nyumbani. Wakati anakuagiza hivyo, baada ya kumjibu jibu zuri, ukamwambia sawa mke wangu, panapo majaliwa Mungu akinijalia kupata pesa, basi mimi nitakuletea. Lakini utakuta jana mume hilo sasa linavyojibu kwa mkewe. Kashamwambia hivyo. Mume wangu, kama utapata huko labda hela, basi unichukulie losheni fulani inauza shilingi 6,000 ama inauza shilingi 5,000. Utalisikia jana mume hilo sasa linavyojibu. Alafu wewe unaona hela za mchezo mchezo tu, mara losheni, mara nini, mara nini. Mimi siwezi, mi bwana, usitaka kunivuruga kwanza, nivuruge kazini, unanivuruga na wewe. Sasa yote yanatokea wapi haya? Majibu haya yote yanatokea wapi? Jaribu kumjibu rahimu kabisa. Mwambie bwana, sawa, nimekusikia mke wangu, lakini naomba kesho uniombee dua, Mungu akinijalia nikapata pesa nikuletee. Sasa umeshaweka Mungu akinijalia. Ukienda kule ukakosa, ukamwambia vile, da, kweli mke wangu ulichoniagiza jana, lakini leo hali kidogo haikuwa nzuri. Naye anapokea vizuri, lakini wewe unatoa mijibu ambayo hata haistahiki. Haya, sasa wewe ulitaka yeye akamuombe nani au yeye amwagize nani kwa mfano? Kwa hiyo hali hii ya majibu mabaya kwa mwanamke ni majibu ambayo yanasababisha au yanapunguza sana mapenzi. Kwa hiyo katika mambo 6 ambayo yanapunguza mapenzi, tumeona jambo la kwanza hilo, kumjibu vibaya mke au mume. Lakini achilia hapo, katika hilo hivyo hivyo pande zote mbili, wa kike na wa kiume, tusijibishane majibu mabaya, sio mazuri sana. Tujaribu kuangalia majibu rahimu sana. Tunakuja jambo la pili. Jambo la pili linalosababisha mapenzi yapungue au jambo la pili linalosababisha kupungua kwa mapenzi ni kusema mapungufu ya maumbile ya mpenzi wako. Yaani kuzungumza mbele yake mapungufu yake. Hasa pale ambapo inatokea kuna mikwaruzo miwili mitatu ya ndani, basi utakuta mmoja wetu kati ya mke au mume huzungumza mapungufu ambayo anayo mwenza wake. Sasa hali hii pia husababisha mapenzi kupungua kwa kweli, yaani kabisa kabisa, kwa sababu kitu ambacho unachozungumza ni cha kweli kabisa, cha kweli kabisa, kwamba ana tatizo hilo ambalo wewe unazungumza, ana mapungufu hayo ambayo wewe unazungumza. Sasa yakiwa mapungufu ambayo ni mabaya, basi yeye mara nyingi hujisikia vibaya kwa kuambiwa na mpenzi wake. Na kitu ambacho mtu ukisikia kwamba akiambiwa na anajisikia vibaya, basi mara nyingi huwa kinajirudia katika kichwa chake, na hivyo husababisha kuona kwamba da, sawa, niko naye huyo mtu, lakini anajua, anasema mimi niko hivi na niko vile. Kwa mfano, ngoja nikutolee mfano. Kusema mapungufu ya maumbile ya mwenzio, sisi binadamu tumeumbwa tofauti, tumeumbwa tofauti kabisa kabisa, kwa maana kila mmoja ana maumbile ambayo Mungu amemjalia kwayo. Sasa utakuta wakati uko naye katika furaha, huyo mpenzi wako ama mkeo ama mumeo, hakuna tatizo lolote. Lakini siku mmekwaruzana kidogo, utakuta aidha mwanamke sasa ama mwanamume sasa anatoa kashfa za kumkashifu mwenzake, yani kumsema mapungufu yake. Mwanamume unaweza ukalisikia, we mshenzi, usitake kuniletea upumbavu hapa. Mimi naishi na wewe, si naishi na wewe tu ili mradi. Wewe mwanamke gani bwana? Kwanza maumbile yako yenyewe yanatoa maji, sijui ukoje ukoje bwana wewe. Kwanza una sijui ukoje.
Kwanza hata shape yenyewe imekaa ovyo ovyo tu, unakomwe una, sasa yote yanatoka wapi? Kama mmekosana, kukosana kwa mwanadamu ni kawaida sana. Kukosana kwa mwanadamu ni kawaida, kama vikombe vinagongana, sembuse nyinyi. Kwa hiyo msifike huko, jaribuni kuchunga ndimi hizo, kuzungumza maneno ambayo si mazuri kwa wenza wenu. Hii hali itatusaidia sote kwa pamoja. Unapozungumza maneno mabaya na kumsema mapungufu ya mwenzio uliokuwa naye, basi naye katika moyo wake ukizingatia yale mapungufu anayo, basi katika moyo wake pia ile upendo, yale mahaba yanashuka kwa kuona hata kama niko naye nafanya naye, lakini kumbe anasema mimi ni maumbile yangu yako hivi, kumbe anasema mimi nina komwe, kumbe mimi labda maumbile yangu ya ikulu hayako mazuri, maumbile yangu ya ikulu kama bomba yanaloa muda wote na mvua hii, kumbe yako hivi. Kwa hiyo hali hii mara nyingi inasababisha kupunguza kwa asilimia kubwa kabisa mapenzi. Na si kwa upande wa kiume tu, hata wanawake pia kumsema madhaifu ya mmeo. Unaweza mwanamke akaona amegombana na mumewe, migogoro ya ndani tu ya kifamilia, ni kiasi tu cha kuheshimiana, ile hali ikapita. Kwa sababu mapenzi wakati mwingine ni kama bahari. Bahari wakati mwingine hutulia tuli kabisa, yani huwa shwari, inakuwa haina shida hapo. Lakini wakati mwingine bahari hiyo itaanza kutibuka, hakuna kitakachokuwa salama. Majani wenye mitumbwi wanapigwa huku na kule, wengine wanazama. Hivyo ujue bahari imechafuka. Basi hata katika mapenzi na mahusiano ndivyo hivyo hali ilivyo. Ndivyo hivyo hali ilivyo. Wakati mwingine ukiona sasa bahari imetibuka, ujue penzi limetibuka, basi utulie kidogo, usilete papala, usije ukazama ama ukazamisha hilo penzi. Na wakati mwingine bahari ikiwa shwari, basi kila mmoja anakuwa ana furaha. Kwa hiyo jambo la pili hili la kusemana mapungufu ya maumbile ama mapungufu ya mwenza wako, kiukweli si nzuri kabisa. Hii pia husababisha kupungua kwa mahaba kwa asilimia kubwa sana. Kwa mfano upande wa kike pia huwasema wanaume zao mara tu wanapogombana, mwanamume mwenyewe unakibamia. Mwingine anakuambia, oh, mwanamume mwenyewe kwanza hata uniridhishi, mimi naishi tu na wewe, nilitaka tu ndoa, niliolewa tu kutoa nuksi. Yanakuja wapi haya? Uliolewa kutoa nuksi wewe? Kama uliolewa kutoa nuksi, kwa nini uondoki basi? Mbona unang'ang'ania? Kwa hiyo usiseme maneno hayo ambayo hayafai. Kwa hiyo hata yule mwanamume anaona kabisa, kumbe mimi nilimuoa huyu lengo lake aje kutoa nuksi. Kwa maana mimi ndio kutoa watu nuksi, si ndivyo? Kwa maana hapa anapunguza mahaba, anamtafuta mtu ambaye yuko tayari kwa yeye na sio kwa kutoa nuksi. Kwa hiyo hii hali ya kama hii inaweza ikasababisha kupunguza mahaba, kupunguza mapenzi kwa asilimia kubwa sana. Nadhani utakuwa umenielewa hapo. Hii hali si nzuri kwa kuizungumza kwa wapenzi wetu. Tuendelee sehemu ya tatu kuangalia katika yale mambo sita ambayo yanapunguza sana mapenzi. Jambo la tatu, kusemana madhaifu ya familia zetu. Kwa mfano, jambo hili hutokea sana katika familia zetu, hasa mke mume, au mkiwa katika mahusiano. Jambo hili hutokea sana sana, kusemana familia, yani kusemana madhaifu ya familia. Naweza mkawa mmegombana ama mmetofautiana, basi unashindwa kuchunga ulimi wako. Kwa mfano, mwanamume anamwambia mwanamke, sikiliza nikwambie wewe unafikiri una sehemu ya kwenda bwana? Kwenu kwenyewe maskini. Huyo babako wenyewe anafanya kazi ya kugonga majiko. Atagonga majiko mangapi ili apate hela? Au huyo babako mwenyewe anauza kalanga. Atauza kalanga ngapi ili upate kula? Tulia hapa, pumbavu. Utakuta mwanamume anaongea, anatoa kashifa. Kwa hiyo mwanamke naye anawaza, da kweli baba anagonga majiko. Kwa hiyo kwa kugonga majiko baba yangu au kwa kufanya biashara ya karanga baba yangu, ndiyo sababu mimi nanyanyasika. Kwa hiyo moyo nao unakuja unapata maumivu ambayo yanasababisha kuogopa kuendelea kukupenda.
Kwa sababu anaona kabisa hapa nikishaendelea kumpenda hali ya kuwa anajua familia yangu ni dhaifu, mwisho wa siku yatatokea matatizo mengine hapa. Kwa hiyo hali hii husababisha matatizo sana. Na hata hivyo upande wa wanawake pia kusemwa, lakini pia upande wa wanawake kuwasema wanaume. Utakuta tu mwanamke anasema, mimi na wewe kwani nimeolewa tu na wewe maskini. Kwanza familia yenu wenyewe wachawi, familia yenu mama yako mchawi, nani sijui mwanga, sijui nini, ndio maana hata tuendelee, sijui nini. Sasa okay, anyway, kama mama yake yeye mwanga, we lakini hujaolewa na mama yake, amekuwa huyo, je, huyo ni mwanga? Aya, okay, kama mama yake yeye ana mapungufu hayo, sio mumeo huyo, huyo ni mkweo. Kwa hiyo ni kiasi cha kuangalia jinsi gani unaweza ukaishi naye. Kwa hiyo hivi vitu tunaweza kuchukulia kama kitu cha kawaida sana, lakini hivi vitu vinapunguza sana mapenzi. Hata kama umegundua kwamba mkwe wako ana mapungufu fulani, hupaswi kuonyesha. Wewe jua jinsi gani, tafuta namna jinsi gani unaweza ukaishi na mkweo katika hali hiyo, kwa sababu utakapotafuta namna nzuri ya kuishi na mkweo, ndipo hata mumeo pia atathamini penzi lako. Lakini wakati mwingine unapomsema mama wa mumeo, naye yule ni mama yake mzazi, haijalishi huenda ni kweli analo ama hana. Sasa utakiwi kuliweka hadharani na utakiwi kumsema mwenza wako kwa sababu ya madhaifu ya familia yake. Kwa hiyo hii hali ni inasababisha sana kupunguza mapenzi, kwa sababu hata yeye mwenyewe anafikiria, sasa mimi nimemuoa mke wangu, lakini mama yangu mzazi haongei naye, dada zangu anakuwa anawachukia. Utakuta hata yeye mwenyewe mapenzi katika moyo pia yanapungua. Lakini kwa kutumia akili, unatakiwa utumie akili nzuri kwa kuona kwamba okay, kama kwao kuna mapungufu 1, 2, 3, mimi ni train vipi hapa, nijifanye niishi hivi niishi hivi ili niishi nao kiusahihi, ili mambo yasije yakaharibika zaidi. Ama unatafuta njia nzuri, yani njia rahimu, njia ambayo itasababisha usionekane matatizo yako na kuishirikisha familia yake negative kwa mumeo ama kwa mkeo. Yaani unatakiwa ukishajua madhaifu ya familia yako au ukishajua madhaifu ya familia ya mkeo, basi mnapogombana hakuna sababu ya kuzikandia hizi familia, kwa sababu nyinyi mlioana wawili, hapo hayupo mkwe wala mama mkwe, hayupo baba mkwe wala mama mkwe, hayuko wifi wala shemeji. Kwa maana hapo mnahusika ni nyinyi wawili. Kwa nyinyi ndio ambao mtachagua maisha gani mnatakiwa kuishi kwanza. Mnatakiwa mjue sisi tunataka tuishi vipi. Mkishajua jinsi ya kuishi, basi maisha yanakwenda na madhaifu mengine yote yanakuwa yenye kupotea. Kwa hiyo hali hii ni hali ambayo unatakiwa utambue sana, ndugu mpenzi msikilizaji. Haya ni baadhi ya mambo ambayo yanapunguza mapenzi kwa wapenda nao, mkeo ama mumeo ama mtu ambaye uko naye katika mahusiano, na matarajio yenu ni kufika mbali. Hili ni jambo la tatu, kusemana familia. Hapo nimejaribu kukupa ufafanuzi wa undani kabisa ili ujue kwamba ni si jambo jema. Ukilifanya jambo hili basi utapunguza mapenzi kwa mwenza wako bila shaka yeyote ile. Tunakuja katika jambo namba 4. Jambo namba 4 katika mambo ambayo yanasababisha mapenzi kupungua, mahaba kupungua, ni kuzoeana vibaya tu mpaka haki zenu za kimsingi kama mke na mume au wapenzi mnazidharau. Hali hii hupelekea kufika katika hatua mbaya sana. Yaani hili jambo la 4 ni kuzoeana vibaya. Yaani wapenzi nyinyi ama mke na mume mmefikia mazoea mpaka mmezoeana kiasi kwamba mpaka zile haki zenu mnakuja mnazidharau. Kwa mfano, inawezekana mwanamke akakwambia wewe mwanamume jambo fulani ni miongoni katika haki zake ambazo wewe unatakiwa umfanyie, lakini wewe sasa kutokana umemzoea sana, unachukulia ni swala la kawaida kabisa, unalipuuza, ulifanyi, unachukulia kwamba tushazoeana. Hapana, hali hii pia hupunguza mapenzi.
Kwa sababu katika ndoa kuna haki za mume na haki za mke. Kwa maana mwanamke unatakiwa ujue kwamba haki zako za kimsingi ni zipi, na mwanamume unatakiwa ujue haki zako za kimsingi pia ni zipi. Ukishazijua haki zako, unajua kwamba haki zangu mimi ni hizi na haki za mwenzangu ni zile. Na mwanamke pia anatakiwa ajue haki zake ni zipi na haki za kwako wewe mume ni zipi. Kwa hiyo ikifikia mmezoeana sana, inafika kipindi mmezoeana vibaya mpaka kwamba haki zenu zote za kimsingi mnakuja mnazidharau kwa sababu mnaona kawaida. Sasa hii hali pia hupunguza mapenzi sana kwa kweli, yani inapunguza kweli kweli mapenzi, kwa sababu inaonekana kwamba hampo serious. Sasa mnatakiwa kweli mzoeane kama wapenzi, lakini inapofikia katika swala la kimsingi au swala la jambo la msingi, inatakiwa muliendee vilivyo, kila mtu apate haki yake ya kimsingi. Kwa mfano tuchukulie mathalani kitu cha kawaida tu, unapoolewa mwanamke, kwa kawaida mwanamume ndiyo anakuwa kiongozi na mwanamume ndiyo anakuwa mtu ambaye anatakiwa akufanyie mambo manne makubwa, ambayo mambo haya ndiyo mara nyingi hudumisha sana mapenzi, na mara nyingi mambo haya ndiyo yanatakiwa kuwafanya mwanamume ukiwa uko na mkeo. Jambo la kwanza, unatakiwa uhakikishe mkeo anakula vizuri, kwa sababu ukiona mkeo au wewe mwanamume mkeo hujui anakula nini, basi hii tayari ni tatizo, kwa sababu itatokea watu watakuja watamlisha, halafu watamtumia vibaya. Kwa hiyo hali hii pia inaweza kasababisha matatizo. Mwanamume unatakiwa usilete sana mazoea katika hilo. Uhakikishe kwamba mkeo kweli anakula vizuri. Hapa kula vizuri haimaanishi tu kula makuku, kula ni hapana. Ni kula chakula tu cha kawaida, cha gharama za kawaida ambacho kitamfanya akiwa ameshiba, ametulia nyumbani, anakusubiri mumewe. Kwa hiyo hii ni hali ya kawaida tu. Sasa usiletee mazoea tu, unaamka asubuhi, hujui mkeo ameamkaje, hujui mkeo anakula nini, unaondoka ondoka tu, akikwambia basi unaleta mazoea mabaya, subiri kwanza, sijui, yani una maelezo ambayo yaliyonyoka. Lakini jambo la pili, mwanamume pia unatakiwa ujue kwamba huyu mwanamke, mke wangu ama mpenzi wangu ambaye natarajia kumuoa, analala sehemu gani? Yaani lazima ujue sehemu anapolala, kwamba je, analala sehemu akiwa salama, analalaje, anakaaje, si ndio? Kwa maana ukishaona analala sehemu nzuri, kwa maana na wewe unalala hapo sehemu nzuri, basi hii ni jukumu lako pia kuhakikisha malazi yake yeye yanapatikana kwa uzuri zaidi. Lakini utakuta mwanamke ana mumewe, lakini hata mumewe mwenye ajali, kitanda kina kunguni, mashuka machafu, yani hujali mkeo kwamba atakuwaje. Wewe unaleta tu shuka tangu muoe la mwaka wa 7 na chafu linachanika, basi wakati mwingine unamwambia shika hela kachukue kadhaa kadhaa kadhaa, basi mambo yanakwenda hivyo. Lakini kuna jambo lingine hapa katika kuzoeana vibaya mpaka haki zenu mnazidharau. Kuna haki nyingine hapa, ni haki ya kumvesha mwanamke. Mwanamume anatakiwa amveshe mwanamke. Yaani unapokuwa na mkeo basi lazima uhakikishe anaveshwa, anavaa vizuri. Kuvaa vizuri sio mpaka anunue nguo ya gharama sana, hapana. Zipo nguo mpaka za shilingi 5,000, 3,000, 6,000, 7,000, 8,000, 9,000 mpaka 20,000 huko mpaka malaki. Lakini unaangalia wewe uwezo wako na yule uliokuwa naye, basi ajue kwamba wewe uwezo wako ni kiasi kadhaa. Kwa hali hizi zikiwa zinafanyika, basi hali inakwenda vizuri. Kwa hiyo mkileta sana mazoea yaliokuwa mabaya, mpaka hizi haki zote hizi zinakuwa hazieleweki kabisa. Wewe mkeo anavaa nguo mpya, hujui kanunuliwa na nani, wewe ulizi. Mkeo wakati mwingine labda anafanya kazi au hafanyi kazi, lakini unamwona anakavaa dila jipya la ambalo haukununua wewe, lakini unanyamaza tu kwa sababu hujui. Unaleta tu mazoea kwamba akivaa kafanya mipango yake. Kafanya mipango gani sasa? Unavyodhani wewe kafanya mipango gani? Inaonekana kabisa kuna mipango mingine yeye kaifanya, kwa maana kuna mtu kaenda kampa anachokihitaji na yeye kapata anachokihitaji. Sasa unadhani ni maisha sahihi? Kwa maana Haya mambo yanapunguza sana sana mapenzi kwa watu hasa wanaopendana. Jambo la mwisho hili, unatakiwa mwanamume ujue kabisa kwamba huyu mwanamke nimemuoa na makusudio yake niko naye na lengo langu ni kumuoa, makusudio yake ni kustahareshana. Kwa maana wewe upate utulivu kwa mkeo na mkeo apate utulivu kwako. Kwa maana hapa ndipo ambapo lengo letu lipo. Sasa ukihakikisha amekula vizuri, amelala sehemu nzuri, amevaa vizuri, basi unatakiwa umtimizie ambalo hili ndio lililomleta zaidi. Unatakiwa ufanye shughuli yako kiufanisi kabisa. Uhakikishe kwamba gari unaendesha ipasavyo. Tumia ufundi wako ili usigonge na abiria afike salama anapotaka kwenda. Nadhani utakuwa umenielewa hapo. Kwa hiyo hii hatua ya nne hii, jambo la nne hili, kuzoeana vibaya mpaka haki zenu mkazidharau, hii ni hali ambayo inasababisha sana kupunguza mapenzi. Yaani hali hii inapunguza mapenzi kwa asilimia nyingi sana, nyingi kabisa. Kwa maana tusilete mazoea, tusilete mazoea katika mapenzi. Kweli tuzoeane, lakini kuna vitu ambavyo tunaposimama kwenye masuala ya kimsingi basi lazima tubaki kwenye msingi. Sijui unanielewa. Kwa mfano, naweza nikaongezea jambo hapa. Siku hizi kumekuwa na tabia moja kwa upande wa wanawake. Utakuta mwanamke yuko na mmewe, wamekaa takribani muda mrefu kidogo, labda wana ndoa yao ina miaka 6, wengine utakuta ndoa zao zina miaka 20, wengine ndoa zao zina miaka 10. Inategemea na ndoa yako ama una muda gani katika hilo jambo. Sasa hapa kuzoeana ambako ni vibaya sana. Utakuta mwanamke wakati mwingine kutokana ameishi na wewe kwa muda mrefu, ama mwanamume ameishi na wewe mwanamke kwa muda mrefu, basi yeye labda anaweza akatoka kazini huko moja kwa moja asirudi nyumbani. Mwanamume huyo anaenda kuangalia kwenye banda la mpira, anaangalia mpira, akimaliza ndo anarudi nyumbani. Wapo wanaume wana hiyo, ambao hii si tabia sahihi kabisa. Unapotoka kazini au unapotaka kwenda kazini, lazima mkeo ajue wewe unakwenda kazini. Unapotoka kazini, lazima mkeo ajue sasa unatoka kazini. Kama kuna dharura, basi ajue sasa hivi unatoka kazini unakwenda sehemu nyingine. Piga simu, mke wangu, mimi bwana nimetoka kazini na nilipotoka kazini kuna safari fulani imejitokeza, dada ameniita, mama ameniita, shangazi ameniita, ama kimetokea jambo moja mbili tatu, natakiwa niende sehemu fulani. Unamjulisha kama mkeo. Lazima umjulishe kwa sababu yule ndio ubavu wako wewe. Sasa unapomficha, linapokutokea jambo huko, baadaye ndo unaanza kutoa sasa maelezo yasiyokuwa sahihi. Sasa hali hii imekuwa ni mazoea. Yaani utakuta mwanamume anaamua tu kwenda anapopataka wakati mkewe hajui. Sasa haitakiwi. Bwana mke wangu, mimi nimetoka kazini napitia kwa kaka Abdalla pale au napitia kwa kaka Robert, naenda kumsalimia kidogo. Kwa hiyo anajua kabisa mume wangu sasa hivi katoka kazini anaenda kwa Robert. Kwa maana akitoka kwa Robert atarudi kwangu. Kwa hiyo hii hali ya kawaida, lakini utakuta sisi sasa tumezoeana vibaya mpaka kwamba kwa Robert wewe unatoka kazini unaenda kwa Robert kwa hiari yako na wala humwambii chochote. Kwamba mimi naenda kwa fulani. Unatoka kule ukishafika nyumbani sasa ndo naelezea, leo kaka Robert kanichekesha kweli. Anastuka mwenzio, kweli ulikuwa kwa kaka Robert leo? Nilipotoka kazini tu nimeenda. Sasa haya ni mazoea. Hujamuaga vizuri na sio haki yako wewe. Unatakiwa umuage kwa sababu ujue wewe ni mume wa mtu. Basi hivyo hivyo upande wa wanawake, hivyo hivyo utakuta mwanamke kaja tu shoga yake nyumbani, kamsindikiza mpaka kwake. Hakupigii simu wala nini kukwambia kwamba mume wangu namsindikiza shoga yangu anaenda stendi, labda anaenda mpaka sehemu fulani. Kama karibu unajua unarudi sio tatizo, lakini utakuta unampeleka mbali na wewe unakwenda huko unakaa kama saa 6. Sasa wakati mwingine mazoea haya yanapunguza mapenzi. Utakuta haya mtu haya kama hivyo sasa, umerudi kazini umekuta mlango umefungwa. Hajakupigia simu kaenda wapi? Na yeye anajua labda mida yako wewe kurudi saa 2 usiku. Kumbe siku hiyo umepata dharura umerudi mapema. Haya, Mwisho wa siku unakuta unaweza ukahisi tofauti kabisa, kuona kwamba mke wangu sasa ameanza kunisaliti, kumbe ni yeye mwenyewe ameleta tu mazoea mabaya mpaka anashindwa kujua kwamba nafasi yako ipi na nafasi yake ni ipi. Hili ni jambo la nne, kuzoeana vibaya mpaka haki zenu mkadhidharau. Kwa hiyo katika yale mambo sita tumeliangalia mpaka jambo la nne. Tunakuja kuliangalia jambo la tano ambalo mara nyingi hupunguza mapenzi na hupunguza mahusiano kabisa. Yaani mapenzi katika moyo hupungua kabisa na mahusiano mazuri ya mapenzi pia hupungua kwa karibu kabisa. Jambo la tano ni kutojaliana. Yaani hamjaliani, mmoja anapopata jambo mwingine changamoto ile anayopata mwenzie anachukulia kawaida tu, hakuna kujaliana. Sasa hali hii katika mapenzi inapunguza sana mapenzi, kwa sababu mpenzi katika sifa ambayo kubwa kabisa ni kumjali mpenzi wake. Yaani unajua Waswahili kuna msemo wanasema, mjali anayekujali au mthamini anayekuthamini. Au mjali anayekujali, asiyekujali achana naye. Ana maana gani hapa? Kwa maana mjali anayekujali, asiyekujali achana naye. Kwa maana kama mtu hakujali, inamaanisha huyu hana upendo na wewe. Yaani ukiona mtu hakujali, basi ujue huyu upendo na wewe kidogo kuna tatizo hapo, inabidi arudishwe kwenye fomu ili ajue kwamba thamani yako ni ipi. Kutojaliana, wanawake na wanamume sote kwa pamoja tuna mapungufu haya ya kutojaliana. Yaani mme anaumwa ama mke anaumwa, na tatizo hili mara nyingi tunalo sisi wanaume, ingawa wanawake wanalo, lakini sio kwa asilimia nyingi. Lakini sisi wanaume tuna shida kweli kweli. Yaani wanamume tuna shida kweli kweli. Utakuta mwanamume mkewe anaumwa nyumbani, akija pale mwanamke anamwambia, mume wangu leo mimi naumwa. Unaumwa nini? Nimeenda kucheki au naomba hela nende nikacheki homa. Kweli anampa, mwanamke anaenda anacheki homa, atakuja pale atamwambia mimi na malaria. Sawa, sasa kuonyesha kujali, ikiwezekana wewe umerudi kazini, msindikize, mpeleke hospitali, kwenda kule akapime malaria. Kiona kana na malaria, mpe pole. Pole mke wangu, utapona, pita sehemu. Hata kama uwezo wako ni mdogo, mchukulie hata vichungwa. Twende basi mke wangu, twende basi kula hata machungwa kidogo. Unaporudi nyumbani unamkatia machungwa yale, unalimenya, limemenywa basi likate wewe, kuonyesha mahaba. Mpe ikiwezekana, mkamulie mdomoni hilo chungwa, mlishe. Naye anahisi thamani kuona da, mimi naumwa kweli na mume wangu pia anathamini ugonjwa wangu. Ikiwezekana hasikii hamu ya kula, inuka, koroga uji, mwekee ndimu uji, jaribu kumforce kunywa uji, kunywa, kunywa mke wangu, kunywa mke wangu, ndio kupona kwako huko, vidonge hivi vikali, kunywa. Kwa hiyo hata yeye anaona kweli nalazimishwa kunywa na mpenzi wangu na mume wangu, hali inakuwa nzuri hivyo. Sasa utakuta vijana mengine da, tuna shida tuna shida kweli kweli katika jamii zetu. Utakuta mtu kando mwanamke anaumwa pale na yeye basi hawe jikaze kuumwa kuumwa, wewe unaumwa unalegeza legeza kama mtoto. Jikaze bwana, fanya hivyo hivyo, jikaze upike ugali hapo tupate kula, jikaze. Sasa usipojikaza atapika nani? Kweli ndio atapika nani, lakini mwenzio anaumwa na sio kwamba anaongopa. Serious umekwenda naye, umepima naye, au kweli serious karudi na kadi ana malaria. Sasa na wewe wakati mwingine unatafuta njia mbadala. Unaangalia kweli huyu anaumwa, tutakulaje? Kama una familia tutakulaje? Kama unaona kupika wewe huwezi, basi mwite hata mdogo wake wa kike au mwite hata nani dada yako aje kumsaidia wifi yake mpaka atakapojisikia salama. Kwa hiyo haya yote ni mahaba. Hata wewe mwenyewe unaweza kaingia jikoni ukafanya jambo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni vya kawaida sana. Sasa kutojaliana, mmoja anapopata changamoto, basi hii hali mara nyingi inapunguza sana mapenzi na inapunguza kwelikweli, sio kupunguza kitoto, yani inapunguza kwelikweli, kwa sababu utakuta hata mwingine akija shoga yake anamhadisia, yani mimi naumwa shoga yangu, lakini mume wangu hata anijali, yani akija tu anafanya shughuli zake zingine kabisa, hajali kuumwa kwangu, hajali nini. Kwa hiyo hii nayo ni shida, ni shida kwelikweli katika jamii. Kwa hiyo inatakiwa tujitahidi na tuhakikishe kwamba tunajaliana, kwa sababu kutojaliana ndiko kunapopunguza mapenzi. Lakini si katika ugonjwa tu, kutojaliana katika vitu vingi sana. Kutojaliana katika vitu vingi sana. Wakati mwingine mkeo anaweza akafiwa ama mumeo anaweza akafiwa, basi wewe unatakiwa usimame badala yake pale kuonyesha kwamba wewe ndio mwenye msiba husika ule. Inawezekana kwao mkeo amefiwa na dada yake ama amefiwa na shangazi yake, basi wewe mwanamume onyesha kwamba mimi ndio fulani, kwamba nasimama badala yake, yeye amefiwa, kwa hiyo mimi nasimama kusimamia. Basi utakuta mambo yanakwenda vizuri tu, kwamba pale katika shughuli, msiba, kila kitu unafanya wewe kwa kupambana, ile kwa kuonyesha, hata kama si pesa, basi ule utu wako uonekane, kama hata kama hali yako ya chini, hata uvunjaji wa kuni vunja, hata kupanga mipango ambayo ya mazishi fanya hivyo, kwa sababu yatapelekea yule mkeo kuona sasa kweli mume wangu ameshiriki ipasavyo katika jambo langu. Kwa hapo umemuonyesha kuthamini, lakini sisi hatujali yote hayo. Ndio maana tunasababisha kupungua kwa mahaba katika ndoa zetu na mahusiano yetu. Hivyo haya ndiyo yanasababisha sana mapungufu. Tunaliangalia jambo la sita na ndio jambo la mwisho kulitazama katika siku ya leo, ambayo daktari wako wa mapenzi Dr. Mengi aka Kisiki, unaweza ukamwita mimi daktari wa mapenzi, ni udaktari wa kujipa mwenyewe huu. Sasa usije ukaanza kunishtaki, udaktari huo ulisomea chuo gani? Mimi ni daktari wa mapenzi bwana, na kutibu wewe na mapenzi yako. Kwa hiyo tunaangalia jambo la sita. Jambo la sita, kudharau vitu vinavyojenga mapenzi. Yaani sisi mara nyingi katika mahusiano yetu ama katika ndoa zetu tunadharau sana vitu ambavyo vinavyoongeza mapenzi. Kuvidharau vitu hivi ambavyo vinavyoongeza mapenzi ndivyo husababisha kupunguza mapenzi. Kwa sababu kama hayataongezeka, maana yake kinyume chake yatapungua. Sijui tumeelewana vizuri hapo. Yaani kama mapenzi hayataongezeka, kwa maana yatafanyaje? Yatapungua. Sasa kudharau vitu ambavyo vinavyojenga mapenzi ni sababu ya sita kwangu mimi ambayo inayopunguza mapenzi. Kwa vipi inapunguza mapenzi? Kudharau vitu vinavyojenga mapenzi, kwanza lazima tuvijue vitu gani vinajenga mapenzi, na tukiviacha hivi ndivyo mapenzi yanapungua. Katika ndoa nyingi siku hizi utakuta kuna vitu ambavyo havifanywi, alafu tunaviona vya kawaida sana, lakini vinajenga mapenzi. Kwa mfano mimi nichukulie jambo moja la kwanza. Unajua sisi binadamu hasa wanamume tunaotwa na nywele sehemu karibu 6 na zaidi kama sikosei. Tuna nywele za kichwani, wakati mwingine ndefu, wakati mwingine masikioni tunatoka nywele, kifuani, na nywele zingine ikulu huko kote kunakuwa na nywele huko, sehemu tofauti tofauti, makwapani, sehemu tofauti tofauti. Hizi sehemu zote ambazo zina nywele ni sehemu ambazo zinatakiwa kufanyiwa usafi wa kuzitoa nywele hizo. Lakini tukumbuke si kila nywele inahitaji kwenda saluni. Kuna nywele zingine saruni yake ipo ndani, saluni yake ni chumbani. Nadhani utakuwa umenielewa vizuri kwamba saluni ni chumbani. Kuna nywele ambazo ziko sehemu ambazo hazipelekwi saluni. Sasa nywele hizi vinyozi wake ni wawili tu, mke na mume. Hawa ndio vinyozi wa nywele hizi. Yaani kinyozi wa mumeo ni wewe na kinyozi wa mkeo ni wewe mume. Kwa maana kuna sehemu ambazo haziwezi kupelekwa saluni wala kupelekwa wapi kwa ajili ya marekebisho. Kwa hiyo hizi inatakiwa uchukue nafasi yako, uzijue kabisa nywele za mwenza wangu sasa hivi zimefikia level fulani. Kama mna utaratibu kila wiki mnapelekana saluni yenu ya ndani humo, basi ama mna utaratibu mara tu zinapokuwa, basi. Kwa hiyo hivi vitu ni vinaongeza mapenzi. Sasa kuto kuvifanya hivi, yani kuvidharau vitu hivi, ndipo ambapo mapenzi yanapungua. Yaani mke wako tangu muoe mpaka anafika miaka 5 haujawahi kumnyoa nywele zake za ikulu Kwa bibi huko hujawahi kuzinyoa. Kwa nini? Kwa maana inaonyesha kwamba wewe haujali awe na rasta, ziwe kama kipilipili, ziwe hata zimejaa huko, wewe kwako haikudhuru, wewe unaona kawaida tu, kumbe si sahihi. Na wakati mwingine unakuta haya tayari kashazinyoa, hujui kamnyoa nani. Uulizi. Wakati mwingine ananyolewa huko nje, afu anakuja kwako anakuletea nywele zikiwa safi, wewe unafurahi tu, kumbe mwenzako kanyoa na akapata alichokipata huko. Alafu wewe sasa unakuja huko unafurahia kunyolewa, kumbe wewe unakuta mtu kashanyoa huko na kapata alichokipata. Sasa hivi vitu kuto kuvifanya ndivyo vinasababisha kupunguza sana mapenzi, lakini kuvifanya vinajenga sana mapenzi. Lakini vipo vitu vingi sana vinavyopunguza mapenzi. Yaani kuvidharau hivi vitu vinavyojenga mapenzi, tukividharau ndivyo tunapunguza sana mapenzi. Kwa hiyo jambo la sita ni kudharau vitu vinavyojenga mapenzi. Ukividharau vitu vinavyojenga mapenzi kama kuleteana zawadi, kubusiana. Wakati mwingine unaweza ushajiandaa kwenda kazini, kabla ya kutoka mkumbatie mkeo ama mumeo, mkumbatie, mchumu, muombe dua, mwambie Mungu akutangulie, muombe, mfanyie kitu ambacho hata yeye mwenyewe anaona naam, mke wangu, mume wangu amenipa faraja. Kwa hiyo hii ni hali ambayo inajenga. Sasa hivi vitu tunavidharau, shakoga, shajiandaa, hoya baadaye basi baadaye. Sasa inakuwaje? Tusifike huko. Yaani mke wangu, samahani, mimi naondoka kazini. Na kwa nini mwanamume anakwenda kazini wewe hujui? Yaani unakurupuka wewe saa 4 hujui mmeo kaenda kazini saa ngapi? Inakuwaje? Ama wewe mwanamume hujui hata mkeo kaamka saa ngapi, kaosha vyombo saa ngapi, kaumia saa ngapi? Yaani vagrant. Kama hali hizi kwa kweli zinaharibu sana mahusiano. Kutokana tunachukulia dharau vitu ambavyo vinavyojenga mapenzi. Kwa hiyo nadhani utakuwa umenielewa vizuri sana ndugu mpenzi msikilizaji, katika mambo yetu sita. Nilikwambia jambo la kwanza, majibu mabaya kwa mke au mume. Hilo ndio jambo letu la kwanza tuliloliangalia. Lakini jambo la pili ni kusemana mapungufu ya maumbile yetu. Hilo ndio jambo la pili na nilikufafanulia vizuri sana. Na jambo la tatu ni kusemana katika familia. Kujua familia huyu ina mapungufu gani na unaisema mnapogombana si nzuri. Na sasa nimefafanua. Na jambo la nne nimesema kuzoeana vibaya mpaka haki zetu za kimsingi au haki zenu za kimsingi mnazidharau. Hii ni hali ya nne. Na ya tano nimesema kutojaliana. Yaani mmoja anapopata changamoto aidha ya ugonjwa ama ya kitu chochote, basi wewe hujali mwenza wako amepatwa na tatizo gani. Kwa hiyo hali hizi zote hupunguza mapenzi. Na jambo la sita nimesema kudharau vitu ambavyo vinajenga mapenzi, na nimekufafanulia hapa kiundani kidogo kujua kwamba vitu gani hivyo. Ni mimi daktari wako wa mapenzi Mr. Mengi aka Kisiki. Karibu sana. Nambari yangu ya WhatsApp 0712 17 69 10, 0712 17 69 mwisho 10. Hiyo ni nambari yangu ya WhatsApp. Na kama una swali lolote linahusiana na mahusiano, unaweza ukanitumia swali lako kwenye WhatsApp. Nitakapokuwa online, nitakapoliona nitakujibu kadri ambavyo mimi naweza. Na kujadiliana si jambo baya, kwa sababu lengo letu wote ni moja, tunajenga nyumba moja ili kuimarisha ndoa zetu na mahusiano yetu yafikie mahala pazuri ambapo tutakuja kusaidiana na kuwa mke na mume, na wakati mwingine hata kufikia uzeeni na kuwa bibi na babu. Kwa hiyo hilo ni jambo. Lakini nikukumbushe jambo moja tu, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga katika channel yangu hii. Hii ni channel pendwa kabisa, na kuomba ukliki button nyekundu iliyoandikwa subscribe ili uwe wa kwanza kupata video zangu, kwa sababu huwa na upload video takriban hata kila siku. Isipokuwa tu kama kuna dharura basi sito upload, lakini nitakapo upload utakuwa ni sahihi kabisa kuipata na kujifunza sote kwa pamoja. Karibu sana, nakupenda sana mpenzi wangu msikilizaji, mpenzi wa channel yangu, nakupenda sana. Usisahau kushare video hii ili sote kwa pamoja tupate kuelimika, kwani elimu haina mwisho na elimu ndiyo ufunguo wa kuelekea maisha yetu. Kwa hiyo maisha ya mapenzi yana changamoto nyingi, na changamoto hizo tutazitatuaje?
Ni katika kujadiliana kama hivi, kuelimishana katika kile ambacho mwingine anajua mwingine hakijui, basi tutafikia malengo yetu na kila kitu kitakwenda sawa. Asante sana kwa kunisikiliza. Karibu sana.